Mtu alitaja mimi pahali, mimi na deputy president na Kimani Ichung'wah, nikasikia natajwa, sijui tulikuwa wapi siku gani. Mimi nataka kuambia hawa watu na mzee, wacha kuogopa. Unaogopa nini? Tumekuambia kitambo, tukakwambia wakati ya uchaguzi, you are dealing with watoto ya Mau Mau, you are dealing with battle hardened leader who was brought up akikunywa mursik. Yeye hakutusikiza, tukamwambia wewe mzee, hata umepewa vifaru, umepewa system, umepewa deep state. Tukamwambia mimi naona tutakunyorosha. Yeye akasema hapana, tuko na rais, tuko na chief, tuko na kila kitu, hata vifaru ya jeshi. Tukamwambia mimi naona tukikunyorosha, akakataa. Wakenya wote wanajua tuliwagonga, na especially kwa sababu Wakenya walishikana kwa hiyo vita, na sio vita ya kupigana, ni ya kimawazo ya kisiasa. Nao juzi amepanga maandamano siku ya Monday. Niliona akisema hata niliona anaita Kimani Ichung'wah Kamau, so hata sijui kama alimaanisha majority leader ama kuna Kamau Ichung'wah mwingine pahali. Nimwambie, if you have to say something, you need to learn to say credible things. Number one, we are not fearing you. We are neither fearing your allegations. Sisi kama vile tulikueleza wakati ya campaign, sisi ni watoto ya Mau Mau. Hutatutisha na maandamano, na tukasema vizuri sana, hatujabeba watoto kwa mgongo. Hakuna Mkenya hapa ati anaogopa mtu. The reason why we don't go around shouting is because we respect our country. That is the only reason. The only reason we don't go to maandamano, we are busy tunaweka madarasa tiles, we are busy launching programs that will benefit the people of Kenya. Hatukuogopi. So ukiona tumekaa kaa, hatuogopi wewe. Na sasa nilisikia unasema tunakupangia. Let me just tell you the truth. Yes, we are fighters, we are Mau Mau. But we choose which battles to engage in. We don't fight those kind of battles, charlatan battles. We fight real battles like the one that was there in August. Sio hii ya kurusha mawe mbili tatu. So kama unapangiwa, sisi kama ni kupanga, hata hatugekaa watu watatu kukupangia. Mmoja peke yetu ya hao wote ulitaja, mmoja tu hakuwa na need kuita mkutano pahali. Mtu mmoja anakuweza na maandamano yako. So we cannot waste our time three leaders ati tunachorea wewe kwa kurusha mawe mbili tatu. We have time to do better things, but not those fun.